Tuko zetu Kijitonyama kwenye viwanja vya Posta mkoani ule ule Dar es Salaam, ambapo nikikurudisha miaka kadhaa nyuma, my brother Chidi Benz alituambia Dar es Salaam wote stand up, na wote tumekuja ku stand up katika viwanja vya Kijitonyama, tunakula show kubwa sana. By the way, my brother Chidi Benz ashatoka on stage sasa hivi, ashazungumza na wananchi wake, naye azungumze ya kwetu kupitia Bongo24. Inakuwaje my brother?
Haiwi kitu baba.
Kwema.
Kwema kabisa.
Utaratibu wako ule ule on stage, lazima uimbe na watu wako.
Cheze nao.
Na mapokezi yanakuwa makubwa sana.
Yep.
Always. Hii tuweke kwenye ngogano brother Chidi Benz, kwa sababu kitu kikubwa pale ambapo tayari msanii ashaingia studio ashaachia ngoma yake, akija kwenye stage wananchi wake kuweza kuimba nao pamoja na kufeel ile vibe. Kwako kama msanii wa brother Chidi Benz na wananchi wako vile ambavyo wanawaona, pengine ndio inakupa njia nyingine zaidi za kuandika utunzi wa kufanya wao waweze kuruka zaidi.
I am the best. Mimi ni best na niko vizuri sana. Naheshimu kazi yangu, napenda mziki no matter what. Napata nini, nakosa nini. Naheshimu mziki, napenda mziki. Kazi yangu naipenda kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo sikuingia tu bulu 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 ndani. Ah ah. Nimeingia kwa sababu napenda passion, napenda mziki sana. Kwa hiyo nafikiri wananchi wananilipa kwa namna hiyo. Washaona kumlipa huyu kupitia hela, hiyo njia haijawezekana. Tumlipe kupitia njia ya kwamba akitokea hivi we like wow, the real one. Yes, ni hivyo.
Kabisa. Na katika tunzi zako zote my brother Chidi Benz, huwa wewe mwenyewe unapenda kusikiza tunzi zako za aina gani?
Za aina ambayo mimi natunga tu.
Hizo hizo.
Hizo hizo nazotunga nataka kusikiza hizo. Siwezi kutaka kusikiza tuzo za aina ambayo Afande Sele anafanya, unajua.
Lazima uende na zako. Na kama sikosei leo umeperform mara mbili, jana uliperform tena leo umeperform.
Na sipo kwenye show huwezi amini. Yaani kama vile nimeleta udananda hivi.
Umeenda kilejendari.
Sema imeonekana kama vile pia ndo nimepiga show kali kuliko nzi.
Kijiji pale chini kilikuwa kinakulilia pale kijiji.
Haipingiki, haipingiki.
Walai.
Kijiji chini
Kuliko nzi yoyote aliyekuja leo.
kabisa.
Na balaa. Sina logwaje, yaani waloniloga mimi nafikiri wangeniloga sauti. Sio naloga si mama dawa. Ma miguu inauma nini? Hawaniwezi.
Wakusikia sauti.
Wewe hawaniwezi ndezi hawa ndigili pumbu hawa. Hawaniwezi.
Kabisa.
Yaani hawaniwezi kabisa. Kabisa.
Na bado Dar es Salaam unaendelea kuiambia stand up.
Sio Dar es Salaam tu baba, nchi nzima hawaniwezi hawa.
Hivi kwa nini walikataa hawa watu wa juu kukurudisha tena pale juu? Maana kijiji chote arudi chini, arudi chini.
Huwezi jua mahesabu hayajapanga kuweka Chidi Benz, kwa hiyo baba, yeah. Vipi? Mambo vipi bro?
Ya salimiana naye.
Shwari kabisa.
One of the greatest rappers in the hip hop industry.
Nakuaje brother?
I respect you a lot, bro.
Man, good.
From Mex Cortez, Chidi Benz.
Wow. Yeah.
You are one of the legends.
Appreciate.
Tupac of Tanzania.
Appreciate, brother.
Yeah, and you're going to live on.
Appreciate.
Your music is going to live on forever. Just know that.
Appreciate. Appreciate. Love and peace.
Maua my brother.
Eh.
Maua.
Sema kama sijaelewa kizungu sana hapo kaniacha. Ila tu alibaki kwamba nakubali, nakubali.
Anakuambia appreciate, anakubali.
Angeendelea alikuwa ananipoteza. Unajua nimekuwa sana mende wakati mtoto. Kwa lugha nyingine sijui najua Kiswahili. Anyway, performance ilifanyika unajua huko. Ni nani yuko stage?
Huo ni Whozu. Chibaba.
Man. Nini hiyo? Kwa hiyo si unafanya interview hapa, jamaa yuko stage anafanya yani hata mna hata kelele anata fujo. Wasogeni kule kama kelele pale kweli na perform hapo. Hivi like wait, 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 chill, let's chill. Tuoneshe leo wananchi kitu. Chill. Oh, kashuka.
Yupo.
Chill. Usicheke, usicheke. Kama ngoja watu waone. Chill. Unanitajia sijui ndigili pumbu nani hapa.
Wafanye nini my brother Chidi Benz ili wapate nyuki wengi?
Watafute nyuki.
Wapange chips.
Watafute nyuki.
Sorry brother.
Watafute nyuki.
Watafute nyuki. My brother Chidi, bana, katika kipindi ambacho mimi na kumbukumbu huko nyuma kulikuwa kuna system ukienda kununua miwani wanakuambia kuna miwani za Chidi Benz. Kipindi hicho kama una kumbukumbu vizuri, umetoa ngoma na Mwasiti wakati huo.
Kwa ukienda kununua miwani unasikia oh, miwani za Chidi Benz, miwani za Chidi Benz. Zilikuwa wapi zile? Sasa tutengeneze brand ya kwetu.
Zilikuwa ghetto. Zilikuwa ghetto. Yala! Na kidonda waniumiza rafiki yangu. LC rafiki yangu. Kama msanii, wewe sio msanii. Wewe mdogo wangu, mtoto mdogo tu. Leo hii wajifanya kama vile wewe msanii bwana. Una mpango wote.
Meneja au msanii?
Sijui wasema meneja yake nani sio? Mbino sio.
Mabradha Chidi Benz umeona hao madansa walipopendeza huko ndani.
Madansa wa nani hao?
Ah, Chino hao.
Wa Chino, Chino yuko wapi?
Unaona?
Chino yuko wapi?
Chino huyu huko anafanya interview, anafanya interview Chino.
Chino mwanamani, Chino mwanamani, Chino mwanamani.
Chino anafanya interview.
Yeye anaenda sehemu zake na mimi, yeye anasikizaga madude ya Chino mwanamani. Nalipenda lile club, pa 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 club,
Yes, asante sana. Yeah.
club, ta ta ta, ale kali.
Balaa kabisa. Hivi unatamani kufanya ngoma na mdogo wako?
Sitamani wala nini?
Kwa sababu gani sasa?
Ala. Sasa sema sitamani, unaambia kwa sababu haina sababu sitamani. Ila natamani tufanye vitu vingi, sio tu ngoma. Sasa leo ndio tukafanya vitu vingi, ngoma ikiwemo ndani. Na yule anambia ngoma tu, sitamani hivyo. Na tufanye vingi vingi.
Vingi vingi vitu gani tena hivyo vingi vingi Chidi?
Sasa vingi vingi nitakwambia mimi na huyu. Nikikwambia wewe, yani uelewa maana yake, yani ni msanii na mimi ni brother na miaka mingi kwenye muziki. Kwa hiyo natamani tufanye vitu vingi. Sababu sasa hivi nimetoka kuongea na mtu akafikia kwenye interview, ukiwa upendi kinachofanyika sasa hivi, maana yake uwe una game lako wewe unalo. We, LC huyo boss hilo. Umejitiatia mara kiongozi mara nani hatukuelewi wala nini. LC. Umeona? Kwa hiyo umesikia, yani ukiwa upendi alo unaongea simu na unanihoji mimi? We pumbu nini?
Tuendelee Chidi, tuendelee Chidi.
Umeona, yani ukiwa upendi hii game sasa hivi inafanyika, basi uwe una game lako. Sio leo ambao linaenda vizuri na linakulipa fresh. Si ndio bwana? Ila ukiwa unalitaka game la hawa ushirikiane nao. Si ndio bwana? Ushirikiane nao utaka game lao. Na vile vile ujue wao wanalifanyaje game lao. Sababu wamelihangaikia kipindi ambacho mimi na game langu my prime, wanasema hata walikuwa wadogo. Unaonaje kama waliona ule mziki wetu mbaya? Inawezekana wewe unaona ule mziki mbaya bwana. Umeona? Lakini mziki wao sasa hivi how come wewe uone mbaya mziki wao? Maana wameufaitia kibaya zaidi, una mashabiki. Au kama useme mbaya. Ila kitu kimoja tu lazima nikiseme. Mimi sipo kwenye list ya kuperform kiukweli. Nimekuja kile kushesha. But mbona naona mavideo yenu yana 1 million, 2 million, 14 million, 15 million. Mmeshinda kuleta hapa hata watu 300.
Unamwambia mdogo wako sasa hapo, si ndio?
Na hii straight nakwambia, as a brother, I want you to get something.
Yeah, sawa sawa.
Sisi tuna 12 million video. Yaani China anaweza kukojoa tu chochoroni, umekula 74 million. Oya, mmeshinda kutuletea watu 200 hapa. Kwa sababu watu 21 tu hawa.
So bwana, so tuendelee, nadhani kila kitu kiko wazi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa poa.
Ila sikiliza, unasikia?
Yeah.
Ila na safi, ulichokifanya safi. Pia pole. Unaona ajali fulani imetokea, fresh, pole.
Yeah. Asante sana.
Safi. Umetoka kwenye kudance ndio?
Yeah.
Kwa muziki huu wewe unauweza yani, umeelewa? Yaani mtu atakwambia nini yani, umeelewa?
Kweli.
Safi, endelea hivyo. Lakini pia kama nilivyokuambia, mangoma mengine kama ile Stamina kali, upige mangoma mengine kama hayo, alafu tengeneza album.
Yeah.
Kama si unayo ngoma zako 10, 12, 15, usiweke 6 si pia. Sababu una magoma kibao hapo yote safi.
Yeah, kweli.
Yaani all safi. Ingekuwa sio safi kama ningekwambia chafu.
Kama sio safi, Chidi anakuambia chafu.
Ya kabisa bwana, nashukuru sana, nashukuru sana bro.
Au sio? Ah, hapo umesikiza ushauri vizuri sana wa Chidi, eh?
Yeah.
Okay. So Chidi imemuuliza kuhusiana na una wish pia kufanya naye ngoma?
Yeah, nashukuru na ngoma. Inshallah nataka kufanya ngoma moja.
Okay.
Yeah.
Hip hop fulani au piano?
Ya hip hop nafikiri. Si unajua yeye mkali wa vitu hivyo. Japo kwa yeye mkali wa pande zote, lakini jamani kuna kitu kimoja utakifanya kikali inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ah, okay. Basi sawa bwanangu Chino, pamoja sana.
Asante sana.
Anaonekana sio.